Ndugu Mswahili, katika ibada nilipokwenda kusali leo kwenye madhabahu ya wahenga, niliwakuta manabii wa lugha pamoja na Walumbi walikuwa wameketi na wanasikiliza yule nabii mkubwa anaitwa Mzee Mchekea Mwezi na msaidizi wake pia anaitwa Mzee Nuna Ucheke. Hawa ni manabii ambao wameketi kwenye burji la akrama ama wameketi kwenye burji la lugha akrama ya Kiswahili na walikuwa wakihutubia hawa Walumbi wengine. Na nilipofika mahala pale na huyo mzee Mchekea Mwezi akaniambia, "Ah, mwanangu Mlumbi, hebu njoo bwana." Sasa wakati na kwenda pale na kwenda na mwendo wa aste aste kwa unyenyekevu, kwa sababu nabii wa lugha amekuita, na huyo mzee akanikabidhi Biblia ya Walumbi, akanikabidhi Biblia ya Kiswahili. Ndugu Mswahili unanielewa? Yaani inamaanisha kamusi. Kwa hiyo akanikabidhi na akaniambia hebu soma hiki kifungu, na nikafungua ile Biblia ya Kiswahili na nikafungua kile kifungu nikasoma neno ikhlasi. Neno ikhlasi, ndugu Mswahili, ndio ulikuwa ni msamiati wa siku niliyopewa nisome na mzee Mchekea Mwezi ambaye ni nabii mkubwa wa lugha ambaye ameketi kwenye burji la lugha akrama ya Kiswahili. Mswahili bwana we. Kwa hiyo neno ikhlasi linamaanisha ukweli iliyonyooka, yani nyoofu, isiyokuwa na mwendo wa nyoka nyoka, isiyokuwa na mwendo wa lukumba lukumba, isiyokuwa na mwendo wa arijojo. Ndio maana ya neno ikhlasi. Kwa mfano katika sentensi, ni kinaya cha Bi Grace Njoki Mulei kutiwa mbaroni kwa ikhlasi yake na wale wajasusi almaarufu kama DCI, kwani alidai haki. Katika sentensi unaweza ukapeana mfano kwamba ni kinaya Bi Grace Njoki kushikwa na makamanda wa ujasusi almaarufu kama DCI kwa ikhlasi yake, kwani alidai kwamba bodi ya afya almaarufu kama SHA iweze kutekeleza masuala yake kwa njia inayoafiki. Hiyo ni mfano katika sentensi. Naam, sina budi kuweza kulikunja gayagaya la Mlumbi katika madhabahu ya wahenga. Nikuache na nukuu ya siku yenye fikra tunduizi zenye jazanda za ukuu. Ndugu Mswahili, katika nukuu ya leo ni kwamba pundamilia anapendeza, pundamilia anapendeza, lakini anaishi msituni, haishi nyumbani. Ili hali punda wa kawaida hapendezi, ila anaishi nyumbani, anakaa nyumbani na binadamu. Yaani ndugu Mswahili, kinachompa mtu heshima ni kazi anayoifanya. Hujawahi kusikiliza mtu anakuuliza kwamba siku hizi upo wapi? Yaani anatafuta ni kiwango gani cha heshima atakupa. Sina budi kuondoka na kulikunja gayagaya, niite Kaka Mlumbi, mwanambee wa baba, mpaka wakati mwingine kunapokuwa na majaliwa ya Mwenyezi Mungu.